Kwa jina naitwa Christina Haule. Mimi ni matron mahali hapa, nalea watoto, niko hapa masaa 24. Kwa hiyo karibuni sana kwa upendo ambao mlioonyesha. Mungu awabariki sana, karibuni kwa sababu pia ni watoto wenu. Mungu awabariki sana. Changamoto kwetu hapa ni kuni, luku na vifaa vya shule pia watoto ni changamoto hapa, na saa hizi kipindi hiki cha mvua kwetu changamoto sana ni kuni. Kuni kwetu ni changamoto. Pia sasa hivi changamoto nyingine imeingia sana, changamoto mafuta. Kwetu ni changamoto sana kwa sababu hata saa nyingine tunakula, tunaweza tukamaliza hata mwezi kwa sababu sisi tunakula maharage kila siku. Maharage yetu tunakula chumvi tu na mafuta, lakini Mungu anatusaidia ili mradi watoto wapate riziki. Kwa hivyo changamoto ni nyingi nyingi sana. Kwa zingine ambazo wenyewe hata kwa halisi mnaona kwa mazingira tuliyokuwa nayo, choo chetu kule kimejaa sana. Kwa hivyo changamoto ni nyingi, mtusaidie. Na mnavyoona changamoto, kuna watoto pia wanaenda shule hapa wanakosa mabegi, wanakosa viatu, wanakosa uniformu, wanaenda shule uniformu zimepauka kwa sababu kwa mfano mwaka mzima wanavaa shati ile hilo, sketi hilo hiyo hiyo au kaptula hiyo mpaka inachanika. Kwa hiyo viatu hivyo hivyo, yani changamoto ni kubwa. Kuna wengine wanahitaji hapa tuition kama hivyo, mtu amefaulu darasa, amefaulu form 4, amejitahidi, amepambana mpaka anamaliza form 4 na anafaulu vizuri. Pia anahitaji saizi kujiandaa, mwezi wa 9 anaanza shule. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hajaanza tuition. Kwa hivyo kwetu ni changamoto sana. Sio kwamba tunapenda mtoto akae tu nyumbani, hapana, tunajikuta hatuna chochote mkononi. Kwa hivyo tunaomba wazazi, kwa sababu pia hii ni moja ya familia yenu, pia ni watoto wenu. Mtu support, mwasupport watoto kwenye elimu, wakifanya vizuri, mkiwasupport wanafanya vizuri. Kwa mfano tunasema huyu kaka ambayo amefanya mahafali tarehe 23 naye anachukua science, anamaliza form 6. Kumaliza form 6, nyinyi wazazi wa Tanzania, nyinyi ndio mlimsupport huyu mtoto afike form 6. Bila kumsupport angefika hapa mahali alipo. Lakini mlimlipia tuition, mlimpiganisha kusema kwamba mtoto apate haki yake, na mtoto akimaliza form 6, jamani, ni haki yake ya msingi. Yaani katika maisha yake amekosa baba na mama wa Tanzania. Mwawezeshe hata wapate tu elimu ili iwasimamie mwenyewe. Kwa sababu asiposoma atakuwa jambazi. Asiposoma, akimaliza tu form 4, kuna watoto hapa wamemaliza form 4 hawana pa kwenda. Jamani, mtusaidie watoto waende hata garage. Hawajapata ile wastani wa kwenda shule kuendelea, lakini mwasaidie hata garage. Kwa hivyo Watanzania, hao watoto sisi tunawalea tu, lakini support inatoka kwenu. Serikali hawana msaada wote, lakini msaada ni nyinyi Watanzania, mnajua hapo kuna watoto wenu. Kwa hiyo mkuje kutusapoti kwetu kwa watoto hawa. Mungu awabariki, na tunapokea kwa mikono miwili na tunashukuru sana. Mungu awabariki na karibuni sana.
Mimi naitwa ndugu Bimba Nasoro Mpaya. Habari ya saizi watoto? Mambo vipi? Leo tumekuja kuungana tena hapa ndugu zangu kwenye hichi kituo cha watoto yatima cha kiliopo katika kata ya Msongola, jimbo la Ukonga. Leo mama yangu nimekuja tena kwa mara nyingine tena kwa sababu hapa mimi kwangu kumesha kuwa nyumbani. Tumeleta vyakula mbalimbali kwa niaba ya kuandaa futari. Kwa niaba ya kuandaa nini? Futari. Hii futari watoto mnaoishi katika hichi kituo cha Msongola tutakula pamoja siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tutaungana wote mida kama hii, saa kama hizi tutapata futari. Tutapata nini? Futari. Leo tumeleta mchele, tumeleta ngano, tumeleta tambi, tumeleta juisi, tumeleta mafuta ya kula, tumeleta sukari na vitu vingine na vitu vingine. Mama akatuambia hapa katika hii senta yenu nyewe mnafuga kuku. Mnafuga nini? Na kuku sizipo ndugu zangu? Tutampatia pesa mama atanunua kuku hapa hapa kwa niaba ya kuwachangia mfuko wenu wa ufugaji wa nini? Wa kuku. Mama, tumekuja leo tena hapa kwa niaba ya kutoa hivi vitu na kuungana na wewe ujisikie kuwa nje huko una watu. Nje huko una nini? Una watu. Na ikiisha iftari katika Idi, akinipatia nguvu na uzima na kupitia nguvu zangu za rasilimali watu kama kiongozi ndani ya kata ya Kivule, mtaa wa Kivule, tutakuja kuwachukua na mtaenda na nyie kula Idi. Mtaenda kula nini? Idi.
Mtaenda kuungana na watoto wengine, mtaenda kuungana na familia zingine ili muweze nanyiwe kujisikia kuwa mpo katika jamii ya watu wengine. Mtafurahi na watoto wenzenu na mtaogelea katika bwawa, mjisikie na nyie mpo katika ulimwengu ya familia za watu wengine. Muwe huru, mtafurahi sana. Nilishasema hichi kituo kwangu kitakuwa ni nyumbani kwangu, kitakuwa ni nyumbani, nakuja sana na nitaendelea kuja sana, kwa sababu ninawiwa kufanya haya mambo, ninawiwa kujisikia na yafanya haya mambo mimi nikiwa hai, nikiwa hai. Ni jambo kubwa sana alionipa Mungu. Alionipa nani? Mungu. Mjisikie furaha, mjisikie mko sehemu ya amani. Jumapili tutakuja tena kuungana na nyie na tutapata futari.
Kivule, Kivule. Asante sana. Naitwa Dr. Sudi, ni mmoja wa viongozi wa kundi la maendeleo hapa Kivule ambayo tunafahamika kwa jina la Kivule Maendeleo Kwanza. Kwa niaba ya wana Kivule wote, kwa sababu kila mmoja alishiriki katika hili na bado anaendelea kushiriki katika haya, tunawatakia kila laheri vijana wetu na tunawapenda sana. Ndugu zenu, baba zenu, wajomba zenu, dada, shangazi zenu, kaka zenu, wakazi wa kata ya Kivule wametuotuma sisi tukiwa kama wawakilishi wa wenzao wao wote katika kata yetu ya Kivule ili kuja kuwakilisha na kuzungumza haya mafupi kwa muda huu. Leo tumeleta tu sehemu ndogo kama alivyosema Mheshimiwa Bihumba ya maandalizi ya iftari yetu ambayo tumekubaliana kwa pamoja itakuwa siku ya Jumaa ngapi? Jumapili. Ujumbe wangu mimi kama daktari na mtaalamu na vile vile msomi, lakini si hivyo tu, vile mimi ni shekhe, yote ni ya kwangu. Niseme kwamba vijana wangu na wadogo zangu na wakaribia wote ni watoto zangu, jambo nalowahusia la kwanza nidhamu. La kwanza nini? Nidhamu. Jambo la pili ni elimu. Maandiko ya Biblia yanatueleza hivi: mshikilie elimu, mkumbatie elimu, usiache ende. Hiyo ni Biblia. Qur'ani inatueleza iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Iqra, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Lakini vile vile maandiko mengine ya Qur'ani yanatuambia itafute elimu hata kama itakuwa ni nchi ya mbali kabisa ambako hakuwezi kufikwa na watu. Tafsiri yake elimu ni muhimu. Na maandiko mengine akasema asiyekuwa na elimu si sawa na yule mwenye elimu. Sasa nyinyi mmepata bahati ya kuwa kituo hichi, mmepata bahati ya kuwa kituo hichi, mna deni kwetu sisi ambao tunajaribu kuja mara moja moja, mna deni kwa walezi wetu waliopo hapa wanaotulea. Hatutaki kitu kingine chochote kutoka kwenu zaidi ya mafanikio yenu ya kielimu na maisha kwa ujumla. Naeleka vizuri eh? Nimekuelezeni historia yangu kwa ufupi sana. Mimi nimelelewa na Askofu Ruzoka. Mimi. Sawa? Mimi simjui mama yangu alionizaa, simjui baba yangu alionizaa. Nimeanza maisha ya uyatima mimi nikiwa katika kituo kama nyinyi. Lakini leo hii nikueleza haya watu hawezi kuamini. Sawa sawa? Nimekufungulieni hiyo siri yangu kubwa sana maisha, sijawahi kumwambia mtu. La nyinyi nimewaeleza nikiwa na maana kwamba msijisikie wanyonge, msijihisi kwamba nyinyi ni watu sasa hamna chochote cha kufanya, kwamba nyinyi ni watu masikini sana. Ninyi ni watu muhimu na taifa linawategemea. Nimesikia na tumesikia maelezo ya mama yetu Matron, mojawapo katika ajenda ya elimu. Mimi niseme mama, kwa niaba ya wakazi wa Kivule na wana Kivule Maendeleo Kwanza, sisi tupo tayari kuwasaidia watoto hawa na tupo tayari kushirikiana kwa pamoja kwa wale wote ambao tayari wamepiga hatua ya kuendelea na kitaaluma na taaluma. Hatushindi kuwanunulia daftari hawa watoto, hatushindi kuwanunulia kiatu cha shule ya watoto, wala hatushindwi hawa waliofika kidato cha 4 kuwapeleka na elimu za ufundi, hatushindwi. Bahati nzuri serikali yetu pendwa, serikali nzuri sana, imeanza tangu utawala wa mzee hayati mzee wetu Mkapa, walituwekea vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC, vinaitwa Folk Development College. Hivi ni vyuo ambavyo viko nchi nzima, gharama yake ni nafuu sana, ni vya serikali. Kwa hiyo hawa walimaliza form 4 hawa tutakuja kuzungumza nao vizuri mwakani.
Wale wote ambao walikosa sifa ya kuendelea kidato cha tano lakini wamemaliza kidato cha nne hapa, tunataka waende vyuo vya ufundi ambavyo viko chini ya FDC, vyuo vya maendeleo ya wananchi, ni vya serikali. Ada yake 100,000 kwa mwaka, anakaa hostel bure, anakula gharama kwa gharama ya serikali bure, michango yote ndani ya chuo ni shilingi 150,000, kwa maana kwa mwaka mzima ni 250,000. Tukisema tumeandalia maandalizi ya awali ni kama 500,000 tu. Baada hapo kila mwaka tunalipa labda 300,000 au 320,000 kwa kila mwaka. Sisi wakazi wa Kivule hatushindwi hilo. Na nina imani wana Kivule wote wanasikiliza hilo, hawawezi kushindwa hivyo. Kwani mwaka huu form 4 wamemaliza wangapi?
Wamemaliza watatu.
Watatu. Na wenye sifa ya kuendelea ni wangapi?
Ambaye wenye sifa ya kuendelea ni mmoja tu ambaye analia na tuition, ambao wengine ndo
Yule pale. Sawa. Hao tutaanza nao waliokosa nafasi ya kuendelea. Tunataka waende vyuo vya FDC au vyuo vya VETA. Na sisi hatushindwi. Tutaendelea kuwasiliana, tutashirikiana na wadau wetu wakazi wa Kivule, tunao wengi sana. Ili mama, sisi tuseme kwamba tuendelee kuwasiliana kwa niaba ya wakazi wetu na ndugu zetu wa Kivule Maendeleo Kwanza. Sisi tumekuja na tutaendelea kuja, na lengo la kundi letu hili la Kivule Maendeleo Kwanza ni kuleta maendeleo ya kweli ndani ya kata yetu ya Kivule. Tuko wadau zaidi ya 700 wakazi wa Kivule. Kwa hiyo tunaweza tukalifanya hili kwa kushirikiana pamoja, na Mungu akipenda tutafanikisha haya. Jamani, mko tayari wote? Tuko tayari kwenda shule? Tuko tayari kwenda shule? Kivule hakuna kufeli, wote tunakwenda sekondari, tukimaliza sekondari mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Kivule, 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 Kivule. Kivule yetu hii ndio maisha yetu. Cha kwanza katika Kivule ni maendeleo yetu, na nyinyi ni sehemu ya maendeleo ya Kivule. Asanteni sana, niwashukuru tena kwa niaba ya wakazi wa Kivule na kwa niaba ya kundi la maendeleo ya Kivule, Maendeleo Kwanza. Tuwatakie siku njema, tukutane siku ya Jumapili kwa ajili ya iftari yetu. Tutashiriki pamoja na kuna wengine watakuja, mtawaona, watakuja wengine mbalimbali, tutashirikiana nao, dada zenu, kaka zenu. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya furaha sana. Tuko pamoja eh? Asanteni sana na washukuru sana.
Jina langu naitwa Elesana Renatus, ni mkazi wa Msongola, kituo cha watoto yatima Msongola Orphan Trust Fund, uliokuja kutuangalia sisi hapa. Mungu awabariki kwanza kwa kujitoa kuja kutuona mahali hapa, na wakaribisha wengine kuja kutuona mahali hapa. Sio mpaka ubebe kitu chochote, hata kujitolea kuja kutuona tu ni tunamshukuru Mungu kwa hilo tu. Asanteni na muendelee kuja mahali hapa. Mungu awabariki.